Tumsifu Yesu Kristo. Ni siku nyingine tena Mungu ametujalia nafasi ya kukutana na kujadili neno lake. Ni kwanza tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa siku njema hii ya leo. Asante kwa zawadi ya uhai. Baba, tunakuomba ubariki karama na vipaji ulivyoweka juu yetu. Tunaomba vikatumike kwa sifa na utukufu wa jina lako. Zaidi sana tunaomba Mungu Roho Mtakatifu akatuangaze na kutuongoza ili tunapoenda kulisoma neno lako likatutransform na kutubadili tuendelee kufanana na wewe. Ni katika jina la Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Basi leo naomba tuangalie vielelezo vinne katika Biblia vinavyoonyesha kwamba tumekuwa kiroho. Kuna vielelezo vinne katika Biblia ambavyo vinaashiria kwamba tunakuwa sasa kiroho. Tunajuaje kwamba tumekuwa kiroho? Jambo la kwanza, lazima kulingana na kufanana na sura ya Bwana wetu Yesu Kristo. Neno linatuambia katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 hadi 25 anasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama haya hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake, tukiishi kwa Roho na kuenenda kwa Roho. Unaona kwamba tunatakiwa kuishi kwa Roho na kuenenda kwa Roho, lakini tunausulubisha mwili ili ufanane na Kristo. Hicho ni kielelezo cha kwanza. Neno katika Wakolosai sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 5 unasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo nanyi mtafufuliwa pamoja naye katika utukufu. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na tamaa mbaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Hiyo ni ishara ya pili, neno linalotuthibitishia. Lakini pia neno katika waraka wa pili wa Petro sura ya 1 mstari wa 5 mpaka 8 anasema, naam, kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu tieni wema, katika wema wenu tieni maarifa, katika maarifa yenu kiasi, katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Maana hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa jambo la kwanza ni kufanana na sura ya Kristo. Hicho ni kielelezo cha kwanza. Kielelezo cha pili ni kina cha uelewa na ufahamu wa mambo ya Mungu. Kwa kiasi gani tunaelewa kanuni za Mungu? Kwa sababu Mungu ameweka kanuni, ameweka taratibu, ameweka sheria. Sasa jinsi tunavyozifahamu zile sheria, kwa mfano anasema anayepanda atavuna. Anasema kuna wakati wa hari, kuna wakati wa joto, hivyo. Kwa hiyo kuna nyakati na majira. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vitaendelea kuwepo. Sasa je, tunavijua hivi? Kwa hiyo tunazijua hizo principle? Warumi 16 mstari wa 19 na 20 unasema, maana utii wenu umewafikilia watu wote, basi nafurahi kwa ajili yenu, lakini nataka ninyi kuwa wenye hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. Naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi. Anamalizia amina. Lakini pia neno anasema katika Petro waraka wa Petro, waraka wa pili wa Petro sura ya 1 mstari wa 2 na wa 3 anasema, neema na iwe kwenu na amani iongezeke katika kumjua Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kuwa uweza wake wa uungu Ametukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Kwa hiyo kielelezo cha pili ni jinsi gani tunazijua kanuni na sheria za Mungu, ni namna gani tuna kina au uelewa wa kiasi gani wa mambo yanayomhusu Mungu. Jambo la tatu ni kiwango ambacho Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yetu. Kiwango kile ambacho Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yetu. Tunaona neno katika Mika 3 mstari wa 8 anasema, bali mimi hakika nimejaa nguvu kwa roho ya Bwana, nimejaa hekima na uwezo, ni mhubiri Yakobo kosa lake na Israeli dhambi yake. Kwa hapa tunaona moja kwa moja kwamba Mika anakuwa amejaa na Roho Mtakatifu. Tumesema kielelezo cha tatu ni kiwango ambacho nguvu ya Roho Mtakatifu inatenda kazi ndani yetu. Tukisoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 4 anasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, giza likawa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, na iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Kwa kiwango kile ambacho Roho Mtakatifu anatenda kazi ndani yetu ni kielelezo cha tatu ambacho kinatuwezesha sasa kujua kwamba tumekuwa kiroho. Kigezo cha nne ni kiwango ambacho pendo la Mungu linatiririka kutoka kwetu kwenda katika maisha, kutoka kwa Mungu, linatiririka kutoka kwako na katika, yani ndani yako, lakini katika maisha yako pia. Yani umekuwa saturated kiasi gani na neno, lakini lile neno sasa linakuwa saturated, linajaa ndani kiasi kwamba lina overflow, linaenda kwa wengine, linamiminika kwenda kwa wengine. Lile neno la Mungu kiasi gani limekaa ndani yetu, kiwango ambacho pendo la Mungu linakaa ndani yetu na linajaa na kuweza kutoka ku overflow sasa. Kwa kwanza tuwe saturated, tushibishwe kwa lile pendo la Mungu likae ndani yetu, alafu sasa linapojaa kwa wingi linatoka. Kwa kile ambacho kitaenda kwa wengine ni ile overflow. Kwa hiyo ikiwa inatoka kwenye overflow, ikiwa inatoka kutoka ndani yangu, inakuwa kwamba nimeshajazwa na Roho Mtakatifu. Hakutatoka chuki, hakutatoka matukano, hakutatoka kauli mbaya, hakutatoka matukano, matusi na nini, itatoka pendo la Mungu. Tuone neno katika Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 13. Nasema basi sasa idumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, katika hayo lililo kuu ni upendo. Anasema katika haya lililo kuu ni upendo. Kumbe kilele cha uhai ni upendo. Kilele cha uhai ni upendo. Tukisoma neno katika Injili ya Yohana sura ya 13, Injili ya Yohana sura ya 13 mstari wa 35, mstari wa 35 anasema, hivyo watu wote watatambua kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Kwa jinsi ambavyo lile pendo la Mungu litakuwa saturated ndani yangu, lakini litaenda ku overflow kwa watu wengine. Hapo hicho kinakuwa ni kigezo cha nne. Basi Mungu atusaidie sana tutumie vigezo hivi kujipima. Basi tufunge. Asante Baba yetu na Mungu wetu kwa siku njema hii leo. Asante Baba kwa neno lako. Tunaomba Baba neno hili likatufae, likalete mabadiliko ndani yetu, ili tuendelee kulingana wewe siku kwa siku. Zaidi sana tutembee katika njia zako na kuacha uovu, na tuweze pia kuwavuta wote kwako, kama ambavyo neno lako linasema kwamba enendeni ulimwenguni mote mkawafanye wanafunzi wangu, mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Tunaomba Baba neno hili likakae ndani yetu na lituamshe kuendelea kueneza Injili yako. Amen.